Kutokana na kukithiri kwa vitendo vya ukatili kwa watoto pamoja na wanawake hapa nchini, shule zimetakiwa kuanzisha klabu mbalimbali kwa wanafunzi ambazo zitawafundisha na kujua nini maana ukatili kwa watoto, ambapo klabu hizo zitawasaidia wanafunzi hao kujitambua na kuondoa kabisa vitendo vya ukatili kwa watoto na wanawake hapa nchini. Akiongea na wanafunzi wa shule ya sekondari ya Mkinga, Jakline Hela ambaye ni makamu mwenyekiti wa vijana, hamasa, mahusiano na usajili wa wanachama wa Shujaa Maendeleo na Ustawi wa Jamii Tanzania SMAUJATA, ambaye pia ni balozi wa shule ya sekondari ya Jumuiya ya Wazazi ya Mkinga iliyopo wilaya Mbinga mkoani Ruvuma, amesema kumekuwa na vitendo vya ukatili ambavyo wanafanyia watoto na wanawake, hivyo shule zinatakiwa kuunda klabu mbalimbali za kupinga ukatili huo ili wanafunzi waanze kujifunza mapema na kujua nini maana ya ukatili.
Mimi ni makamu mwenyekiti wa vijana, hamasa, mahusiano na usajili wa wanachama SMAUJATA Taifa. SMAUJATA ni kampeni ambayo inaendesha kampeni zake Tanzania nzima. Ni kampeni ambayo inapinga na kukataa ukatili. Kauli mbiu ya kampeni hiyo inasema kataa ukatili, wewe ni shujaa. Ni kampeni ambayo inafanya Tanzania nzima. Kwa hiyo tumejikita pia sana kwenye mashule na watoto wa kike sana na wa kiume, kwa sababu sasa hivi kumekuwa kuna wimbi kubwa sana la vibaka, wimbi kubwa sana la panya road. Kwa hiyo sisi tunaamini tukianzia na nyinyi huku tangu mkiwa shule, mkiondoka tunategemea mtaenda kuwa kama kaka zenu wa nyumbani. Hiyo kampeni imeshalenga na lengo lake kubwa ni kufika kila shule. Nadhani kuna baadhi ya shule zimeshapokea taarifa kabisa na barua kutoka wizarani kuwa kuandikwa kuwa kuna kuanzishwa madawati ya kijinsia shule. Na mkoa wa Ruvuma ulikuwa hujafanya vizuri sana, ndio maana mimi nikatumwa nije huku. Na sikukataa kwa sababu ni mkoa wa nyumbani. Mama yangu ni wa Ruvuma. Kwa hiyo nimekuja. Na kwa kukabidhiwa hii shule ya Mkinga, mwalimu naomba, sijui ni nani mwalimu wa malezi, lakini tuanzie hapo. Tuunde dawati letu la jinsia rasmi, tupate viongozi na kuwa kuna club. Kwa hiyo kwa kupitia hiyo kampeni tutajifunza vitu vingi. Ukatili ni nini? Viashiria gani ni vya ukatili? Unawezaje kujidhibiti na ukatili? Na ukatili unakubadilishia nini wewe kama mtoto wa kike? Unakubadilishia nini kama wewe mtoto wa kiume? Unakutoaje kwenye malengo yako? Ukishajua kiashiria cha ukatili, tunawafundisha kule watoto wadogo wale, tunawaambia pikipiki. Huku ni kuna mtu aliniambia Mkinga wana changamoto sana wakiwa wanatoka shule kwenda mjini, hapa katikati wakishavuka wanakutana na bodaboda ambao zinawapa lift. Ya, kwa hiyo zile bodaboda leo anakubeba, kesho atakubeba, kesho kutwa atakuachia 1000, kesho kutwa 5000. Mtoto wa kike ambaye yupo huku, hata mimi nilisoma mimi shule yenye mazingira kama haya leo. Ukiwa huku ukipewa 5000 ni kubwa sana. Ni kubwa sana compared na mjini. Sasa ukishapewa 5000, 10,000, kesho na kesho kutwa mimba. Alafu anakuambia usimwambie baba. Kitu kimoja ambacho natakiwa mkijue kabisa, hakuna mtu ambaye atakifanya kitu chema kwako kwenye maisha yako akakwambia usimwambie mlezi wako. Iwe ni mwalimu, iwe ni mwanafunzi mwenzako, iwe ni nani. Anakufanyia kitu alafu anakwambia chukua hii lakini usimwambie mtu. Hapana.
Kwa upande wake, Angelo Madundo, katibu wa Jumuiya ya Wazazi wilaya Mbinga, ambao ni wamiliki wa shule ya sekondari ya Mkinga, amewataka wanafunzi kusoma kwa bidii kwa kuwa elimu ndio msingi kwa mwanafunzi.
Mkinga Sekondari ni kiwanda cha kuzalisha elimu, cha kuzalisha vijana werevu. Kwa hiyo umemwacha baba na mama na mlezi kule nyumbani, umefika hapa, kazi yako kubwa ni kusoma. Kazi yako kubwa ni kufanyaje? Unaposoma unatengeneza maisha yako ya kesho, mwelekeo wako wa maisha ya kesho. Ukisoma, lengo kubwa sio usome tu upate ajira ya serikali, upate maarifa ya kuendesha maisha yako binafsi hapa duniani. Tunaelewana? Kwa hiyo usione mtu anamelemeta aliyesoma ukafikiri tu alimelemeta hivi. Alimelemeta kwa sababu alijiandaa kumelemeta. Alisoma, alivumilia, mwisho wa siku akafanikiwa.
Mabinti zangu, maisha yanabadilika, vijana wako mitaani, watawaambia hivi, watasema hivi. Angalieni masomo, mfikie mahala msome. Kwa hiyo tukazane kusoma. Kitu cha kwanza kusoma. Ukiwa na kazi hawezi kukunyanyasa mtu.
Kwa upande wao, walimu wa shule ya sekondari ya Mkinga wamemshukuru Jakline Hela kwa kukubali kuwa balozi wa shule hiyo, huku akiahidi kutoa ushirikiano mkubwa kwake.
Ndoto zetu zinaenda kutimia kama alivyosema mwalimu. Umetupa mambo mengi, una ujuzi wa kutosha, unafahamika. Kwa maana yake kufahamika kwako, uzoefu wako, maana utatufanya Mkinga pia tuonekane pia na sisi tunafahamika zaidi Taifa hadi kimataifa. Kwa hiyo tutakupa ushirikiano kuanzia sasa hivi, tutakupa ushirikiano 100%.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.